Uhali gani mwanamichezo wa Udambwi Media, kama ni mgeni usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Mara baada ya draw ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa timu za wanawake kufanyika mjini Abidjan, Ivory Coast na JKT Queens kupangwa kundi A na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Kiungo wa timu hiyo Donisia Minja amesema kwamba hahofii kupangwa kundi moja na timu hiyo. Donisia akizungumza kwa niaba ya nyota wenzake wa JKT Queens amesema kwa sasa wanazingatia zaidi timu ya Twiga Stars itakayokuwa na mechi ya kufuzu Olimpiki kwa wanawake dhidi ya Botswana utakaochezwa katika uwanja wa Azam Complex Oktoba 26, lakini kundi hilo kwao sio tatizo. JKT Queen ilipata nafasi ya kushiriki michuano hiyo kwa kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na ule wa nchi za Afrika Mashariki na Kati CECAFA, ikiifunga CBE ya Ethiopia kwa mikwaju ya penalti 5-4 baada ya dakika 90 kuisha zikiwa suluhu. Sasa inajiandaa kwenda kushiriki fainali ya Afrika ikiwa imepangwa kundi moja na Mamelodi Atletico de Abidjan ya Ivory Coast na AS Casablanca ya kule nchini Morocco. Kundi lingine la michuano hiyo itakayoanza kati ya Novemba 5 hadi 19 ni watetezi AS FAR wa Morocco, Ampeu Dakao ya Ghana na Huracanes kutoka Equatorial Guinea na AS Mande ya Mali. Amesema kuwa kama wachezaji kikubwa wanasikiliza mbinu za kocha wao Esther Chabruma akisaidiana na Baka Shime ni kitu gani anakitaka, na kwamba kumaliza nafasi ya pili katika kundi hilo sio kazi kwao, kwani kila kitu kinawezekana. Amesema kuwa kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu wawe na afya njema na kuamka salama, kwa sababu hakuna kinachoshindikana, huku akijazia kwamba hawahofii ukubwa wa Mamelodi kwa sababu mechi ni dakika 90. Amesema Donisia ambaye msimu uliopita wa ligi licha ya kuwa kiungo mkabaji lakini alimaliza nafasi ya pili kwa ufungaji akiwa na mabao 17 nyuma ya Gentrix Shikangwa kutoka Simba Sports Club aliyefunga mabao 19. Endelea kufuatilia Udambwi Media uweze kupata mengi ya kimichezo.